Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Ah.
Inuliwa hivi, unaingizwa ule mkokoteni, alafu huku unainuliwa sogezwa. Huyu anatembea kaka kaka, anaondoka nalo. Naona unasinzia Babu Seif.
Ah, ah, wala eh.
Basi vile nilipoona nikaona da, bwana, mimi nimetoka huko ndo nakuja kuona vitu kama hivi hapa Ithroni. Basi mle ndani wakati navuta namuuliza Senga, bwana, hapa Senga mnaishi vipi? Anaambia Manikadiole, mtaa huu ni kama Las Vegas huu. Mtaa huu kama Las Vegas?
Level
Juzi Cobra hapa, kuna ndugu yetu mmoja wa Kibongo anaitwa Cobra, naye yuko kama kaladi vile chara, yani muhindi mweusi. Anaambia juzi Cobra hapa kawapiga watoto wa kaladi risasi. Na yeye dakika hiyo anawapiga wale risasi, dakika hiyo anarukiwa na polisi. Alafu bunduki yake ilikuwa ya forgery. Yani sio ya
so yake
alifungwa miaka 15.
15 jela,
15 kwa sababu ile bunduki ilipatikana na makosa mengi.
mengine tofauti na ile.
15 Cobra kaenda jela.
Mm.
Anaambia Cobra kakamatwa jana tu. Tena Manikadiole umeotea sana, yani uko nje hakufai kukaa kaa.
Mm.
Yani vinginevyo kama uko wewe unajiamini basi ukabe. Wewe mwenyewe atakiwa mtaa ukitaka wakuzoee nayo wakija uwakabe. Lakini usipowakaba unaweza kukaba wewe na wakutolea bunduki. Nikamwambia Senga, mtaa ndo mnavyokaa hivi? Anaambia ndo hivi Manikadiole mnavyokaa mtaa. Lakini mtaa kwetu sisi tunauona babu kubwa, kwa sababu hapa ghetto mimi nikiwa na bangi nauza, nikiwa na unga nauza.
Nauza.
Unaona Babu Seif, mimi nimekaa mle ndani naona du, hawa ndugu zangu kweli
Muwanga.
wamejitoa mwanga. Babu Seif mimi nilipokuwa nakaa na Mr. Lee, yule alikuwa anakaa kama nakaa uzunguni. Yaani nakaa uzunguni yani.
Mtoto akishua.
Yani da, basi nikamwambia yule Senga, bwana, hii mida saa ngapi? Ananiambia saa 5. Ananiambia mimi nitaka nirudi zangu wapi? Rylands. Ananiambia Manikadiole, yaani ukianza hii Esron mpaka ukiacha kuipata Belgravia Road,
Ah.
yaani lazima ukutane na watoto wabaya. Hapo katikati kuna watoto wanaitwa sexy boys.
Six boys.
Sex boys. Yaani Babu Seif, hao watoto wanapotembea kama wako watatu, basi utawakuta watatu wanaume, watatu wa kike.
Nusu kwa nusu.
Yaani kila mtu ana girlfriend wake pale. Sasa wanapotembea mtaani wakikuchunuku tu ujue wanakaba.
Mm. Mm.
Na wale watoto wale wanawake nao pia nao wapo katika kukaba yani.
Okay.
Ndo ananiambia Senga, Manikadiole usitoke huko, usiende, kaa hapa, utoke hapa asubuhi ndio uende zako kazini. Nikamwambia unaniambiaje Senga? Ananiambia Manikadiole nakwambia, yaani usije ukafanya hichi kitu, yani unaweza ndugu yangu ukapata jeraha kubwa tu.
Bora ulale
Tulia hapa. Basi nikatulia Babu Seif. Mungu si Asumani mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi?
asubuhi.
Asubuhi. Asubuhi nawaaga wale ndugu zangu, natoka sasa ule mtaa ule pale ule.
Mm. Sasa mistari kule bibi sasa naye.
Mimi sikurudi sasa.
Mhm.
Sikurudi nyumbani. Sikishawahi kuniambia mwenyewe nikichelewa nisirudi.
Ulale huko huko.
Nikatoka pale nikawa narudi sasa na wahi kule.
Mm.
Nimekuja mpaka mtaa mmoja unaitwa Belgravia, Babu Seif.
Mm.
Belgravia Road hapo.
Mm.
Kuja Belgravia Road Babu Seif, nakuta watu usiku.
Eh.
Yaani ule usiku aloniambia yule ndugu yangu nikae ule, au sio?
Mm.
Hiyo Belgravia Road magangster wamezipiga vile vile.
Mm.
Mimi bwana
Umerushiana bunduki.
kinoma noma.
Usiku sasa ile asubuhi nakuta polisi wamejazana pale mtaani kibao.
Kibao.
Alafu highway gari kibao zinapita zinaenda Guguletu, zinaenda Cape Town. Lakini barabara kubwa huku ina barabara tatu na huku ina barabara tatu.
Barabara kubwa.
Polisi kibao. Nauliza vipi? Naambiwa bwana magangsta, unaiona hiyo nyumba hiyo? Yani humu ndani mama, watoto wake wa kiume wawili na wale watoto wa kiume wanawake zao, au sio?
Mm.
Na watoto wote kalas.
Mm.
Wote kalas kalas, yani wote wamededi.
Alas.
Basi ukiangalia kwenye vioo ile nyumba, vioo matobo tobo ya risasi.
Kibao.
Naona nafikiria sasa nini limefanyika usiku, sijui usiku gani, lakini yule ndugu yangu alivyonizuia Senga, kweli alinipa akili iliyokuwa imetosheleza Babu Sefu.
Mm.
Na bwana nafika pale, ndo maiti zinatolewa mle ndani.
Fanya jambo la maana ni kuzuia. Ndani.
Watu wanapiga picha nini. Niangalia Babu Sefu, naona da, hawa South Africa hawa.
Hatari.
Nuksi Babu Sefu.
Eh?
South Africa ndo naambua hivyo.
Mm.
Yani mawazo yao ya kishetani Babu Sefu. Da. Mwenye siamini, nasema familia hii, familia yote imekwisha Babu Sefu.
Nimekwisha. Mm.
Hapo hapo sikuenda tena na miguu. Pamebaki sehemu kidogo tu, hapo hapo nikasimamisha ice, nikapanda mpaka
Kuchukua wapi mahali?
Rylands.
Ndio ambao alipo Misalida.
Rylands yani. Nikapanda kutoka ile Belgravia Road mpaka Rylands. Yani hapo nilikuwa navuka makaburi na ianza Rylands mwanzo mpaka mwisho naenda kwa Mr. Lee. Nikapanda ice juu mpaka pale Highlight Cash and Carry nikashuka pale.
Mm.
Kushuka pale sana wai nyumbani kule nimpate Mr. Lee. Unaambiwa nafika katika duka la mama wa Kihindi tu, naye Mr. Lee anatoka ndo anataka aingie barabara kubwa. Akafunga brake, nikaingia ndani ya gari, naondoka. Hakuongea na mimi, kaongea kimya mpaka tunafika zetu Blue Down. Anambia, Abdul, yesterday where you come from? Nikamwambia, I'm coming from Cape Town. Oh, you come from Cape Town. Yesterday you going to enjoy in Cape Town? Nikamwambia, no, Mr. Lee. I didn't going to enjoy, man. I was coming from the dogs.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
The dogs, what you going to do in dogs? Nikamwambia, I got to visit one of my brothers. Nikamwambia, okay, Abdul. And so today you do what I was to telling you. Nikamwambia, yes, Mr. Lee. When I was to come, I can come from Cape Town, but it was too late. And you already told me I mustn't coming late in your house. Anambia, okay, Abdul. You must concentration what I'm telling you. Oh, twende zetu mpaka Blue Down petrol station. Anashuka yeye, mimi nafungua buti, natoa bulletproof vest yangu navaa, Babu Sefu navaa na fulana juu.
Navaa.
Yaani siku zote ilikuwa hakuna mtu hata mmoja ananijua pale kama mimi navaa kitu kama lakini siku hiyo aliona yule Mansuri yule nini wa kwenye ile take away.
Mm. Kile. Ya mwindi ule.
Nimevaa nikavaa na shati, nachukua bunduki, Mr. Lee gari yake akaiweka sawa. Yule Mansuri akaniita ndani, Abdul, come, I want to talk to you. Nikaenda mpaka kule. Anambia, Abdul, you wear bulletproof vest? Who buy that bulletproof? Nikamwambia, Mr. Lee, who buy it? Anambia, Abdul, I'm Going to ask you, but ananiambia mimi naenda kukuuliza wewe, lakini usinihisi vibaya.
Vibaya.
Nikamwambia, you can ask me. Ananiambia, wewe ukoje wewe na Mr. Lee? Nikamwambia, this question you can go ask Mr. Lee. And who that bulletproof which belong to who? Nikamwambia, this is belong to me. Mr. Lee buy to me. So it means Mr. Lee, you are the bodyguard of Mr. Lee. Nikamwambia, no, I'm not bodyguard. I working for Mr. Lee. Mr. Lee is your boss. Nikamwambia, no, my boss is in heaven. Mr. Lee is my uncle. Mansuri akaniambia, okay, I'm understanding you now. Mr. Lee, he trusts you until he buy the bulletproof for you. And even the gun, it is mean Mr. Lee buy for you. Nikamwambia, I think so. Pengine ndo hivyo. Akaniambia, okay, Abdul, now I know you. I know you now very well. Nikamwambia, why you say like that, Mansur? Anambia, Mr. Lee is your family man. You and Mr. Lee, you are brothers, brothers and brothers.
Natafsiria ngine na kwa Kiswahili kidogo, mwingine anataka kwa Kiswahili.
Umeona, anaambia wewe Mr.
Mm.
Lee, yani wewe ni ndugu wa Mr. Lee na Mr. Lee ni ndugu yako.
Mm.
Nikamwambia, yes, just like that. Anaambia, what you doing for Mr. Lee until Mr. Lee trust you like that? Anaambia ni wewe nini ulichokifanya kwa Mr. Lee mpaka Mr. Lee anakuamini kama hivyo? Nikamwambia, Mansuri, me and Mr. Lee, we got long road. We come from far away. Before he didn't buy this filling station. Me and Mr. Lee, we live in. Before shop of Mitchell's Plain, before shop of Lenda here, before shop of Elsies River.
Mm. Zote nilikuwepo.
Yani yote hayo maduka mimi ndo nimechangia kufungua, kutengeneza hivi hivi. Anaambia, that's why I saw you, Abdul, when you sitting here in petrol station, you don't have worry, my bro. But don't lose your luck, man.
Mm.
Anaambia nisipoteze bahati ya don't lose your luck, Abdul.
Bahati yako. Mm.
And don't do stupid things for Mr. Lee. Anaambia nisifanye vitu vya kipumba.
Kipumbavu
Nikamwambia Allah will protect me and Mr. Lee. Anaambia, Abdul, I calling you to tell you that. But still open your eyes, Abdul. Anaambia bado fungua macho yako.
macho yako. Mm.
Nikamwambia macho yangu yako wazi.
Yako wazi muda wote, yako full na
Nikamwambia my eyes is open. Anaambia okay, but still open your eyes. Of course. Anaambia of course, why who die? He is a stupid. Who survive? He is a clever. Yani anayekufa ndio mpumba, lakini anayeishi ndio mjanja.
mbavu. Mjanja.
Ambia Mansuri, why you say like that?
Kwa maneno mazuri hayo eh?
Anaambia no. So you yourself, you must thinking that is the poem I give to you. Anaambia hii ninayokupa, wanasema nini? Kama vile kitendawili fulani au ushairi, kitu kama hivyo, ni kitendawili hichi nilichokwambia. Sasa wewe ndo ukifumbu.
Ukitatua.
Nikamwambia poa brother Mansuri, but I'm sitting there, man. Where? Nikamwambia there in the corner of the petrol station. Okay, I was thinking you going there on that tree. Nikamwambia if I'm going there, what is